Njombe.
Ushanifahamu eh? Na kikubwa zaidi ni kwanza Bwana Hussein aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na daktari ambaye kubwa zaidi ni kutaka kuwashauri Dr. Mathew Gaudens ambaye yupo hapo. Kubwa zaidi ni kuwashauri wananchi wa maeneo ambayo yana baridi, kwa maana nini haswa wafanye kwa maana kukabiliana na hali ya hewa kama hii.
Sasa kwanza, kwa kuwa kule ni maeneo ya baridi, kwa hiyo na huwa ni baridi, yani nature, yani ndio kwa hivyo muda wote. Na mimi nimekaa kule nafahamu. Kwa hiyo magonjwa ambayo watu watakuwa wanapata sana ni magonjwa yatokanayo na baridi kama mishipa ya damu kubana, kukaza, damu kutokutembea vizuri na maradhi ya mapafu kwa maana ya kupata maambukizi kwenye mapafu au pneumonia kama inavyofahamika. Lakini unapokuwa pia kwenye baridi kali, pia mwili kiujumla, pia mapigo ya moyo, mzunguko wa damu pia unakuwa hauko vizuri sababu ya ule ubaridi. Yaani mechanism ya mwili unafanya kwa ajili ya kuhifadhi joto lisipotee katika mwili. Kwa hiyo sasa cha kufanya sasa, huwa tunawashauri watu wa maeneo hayo kwanza wajitahidi kabisa wavae zile nguo ambazo zinahifadhi joto, hasa zile nguo nyeusi ambazo zina yale manyoya manyoya mengi mengi ambayo itawafunika kuanzia kichwani, shingoni, ni yale ambayo yana mikono mirefu pamoja na zile